Sharti gani umewahi kupewa ulivyoenda kwa mganga afu ukaona ni gumu kinoma mpaka leo unasema ah, ili sharti lilikuwaga gumu kinoma?
Mganga ni nani? Kwanza niulize mganga ni nini?
Mganga yani.
Unajua mimi ni chief, ni king. Sasa king anaenda kwa waganga. Mimi mwenyewe tu naweza kufanya hiyo kazi. Sasa natoa masharti ya kazi gani? Mimi ni king, sio wa utani. Na nishasema na wanajua huyo mshabiki wa Bukoba anajua maana ya king. Sasa king tena anaenda kwa mganga. Mimi ndo naweza kukwambia. Na masharti ya waganga ni mepesi tu. Kwa mfano wewe nikikwambia usitembee nje ya ndoa zaidi ya mkeo, nimekusaidia kuwa tajiri. Au sio? Yaani nikwambia ule mle mmoja kwa siku. Au nikakwambia naomba usivae viatu vinavyozidi shilingi 5,000 kwa miaka 20, nimeokoa shilingi ngapi za kwako? Ni hesabu chache tu. Kwa hiyo hivyo vitu mimi sijawahi kukumbana navyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu wa hayo mambo.
Ni mganga. Lakini pia
Mimi sio mganga, mimi ni king.
uliwahi kusema kwamba asilimia kubwa ya wabunge wanatumia ndumba kuingia ndani. Aha, sasa tukasema kwamba je, wewe umetumia ndumba ngapi?
Ya, unajua mimi nimeshasema bungeni na nashukuru kwa sababu nyewe ni washabiki wangu. Nilikuwa nawatetea waganga wa kienyeji. Ukiondoa tu wabunge kupita kwenye ndumba, si ndio? Hata wewe, hata humu ndani, humu kwenu, humu kwenye taasisi yenu ITV na EATV, wamo watu wanapiga ndumba. Na sio tu kupiga, wengine na masharti nadhani unawajua wanayo. Lakini hawathamini waganga. Na hata wanapofanikiwa hawakumbuki. Maana yangu ilikuwa ni kwamba waganga sio maadui. Ni kwa sababu gani? Wanawasaidia watu wengi. Lakini hamwaheshimu wala hamwapi grade yoyote. Nilizungumza wazi na sikuwa na tatizo. Na hii sio Tanzania tu. Mimi najua hata Kenya wakati wa siasa watu wanaendaka kufanya kazi kusaidia watu. Kwani wewe uamini kama waganga wanafanya kazi ya kusaidia watu?
Wanafanya.
Unaamini?
Lakini kwa nini unahisi watu waga wanaona aibu kusema?
Ni kwa sababu ya utamaduni. Ni wachache sana wanaweza kutoa shukrani halali. Yuko tayari achukue pesa akashuhudie kwa Kakobe eti nimenunua gari. Lakini hawezi kwenda kujitangaza kwenye TV kama mimi niliaguliwa na Musukuma nikapata utajiri nimeleta shukrani. Ila kwa Kakobe anaenda ni maigizo yale yale tu. Na mimi naamini ndio maana mimi siwezi kwenda humo kwa kina Kakobe.
Kwa nini?
Hata ukimuita hapa niwekee mkono sianguki. Hivi anaposhika hivi. Maigizo mazingaombwe haya. Kuna Mungu anachezewa design hiyo. Hata akiwa hapa namwambia wewe kaomba unavyoomba sitaanguka. Na uchifu ninao. Kwa hiyo mbona tunaenda humo kwenye kanisa wanaanza kuvaa maigizo yao hata hatuanguki, tunaona tu vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi naamini na wao wanatakiwa, waganga nao wanatakiwa kupewa heshima. Na mimi nilikuwa nafikiria kama serikali inaweza kuwa na nafasi ya kuwachukua na kukubali, isipokuwa tu shida inayokuja kwenye ile taaluma, ile chombo kinachosimamia waganga wa kienyeji. Wanataka mimi nikigundua dawa ya ukimwi, mimi nagundua pengine kwa nguvu zangu za mizimu yangu niliopewa na babu, kachume mti huu fanye hivi, unamsaidia mtu anapona. Kwa mfano mimi kwa mfano mtu akikatika mguu naweza kumtibu wiki moja tu na mikono tu hiyo, wala sifanyi chochote.
Okay.
Lakini sasa watu wanataka ukienda kusajili anakuuliza tuambie umechanganya mti gani huu na kingine. Sasa nitoe taaluma yangu bure? Ndio hiyo shida inakuwa hapo. Lakini tungewapa nafasi hata tukawatengenezea chuo, tukawapa uhuru na wakajiendesha wao wenyewe. Yaani mtu mwenye taaluma sio profesa, sio daktari. Daktari wa Muhimbili hawezi kusimamia mganga hata siku moja kwa sababu ni maadui. Yeye anataka akiona umetibu haraka mfupa umenyoka, badala ya kutoboa kuweka mapop, anakuuliza umechanganya nini? Uanze tena kueleza, oh sijui mzizi huu. Ni vitu ambavyo tunapoteza hiyo taaluma. Lakini mimi naamini waganga wa kienyeji sio wabunge tu, hata humu maofisini, wakurugenzi, watu wengi tu wakubwa wakubwa wanasaidiwa na waganga wa kienyeji. Hatujawapa tu nafasi, na ndio maana nilisema waganga wamewasaidia sana wabunge. Wewe utaona tu michemiche tukishafika kwenye chaguzi, kila mtu ana mganga wake mle. Hajapokuwa walisema wewe shindwa shindwa, hakuna, wote wanaenda. Kwa sababu mimi si ni chifu, nikikaa mle nawaona. Sasa unanibishia nini?
Oh, uko vizuri kwenye ile eneo.
Mimi sina tabu. Mambo hayo mimi sina tatizo nayo kabisa.
Kwa uko vizuri kule.
Namaanisha sina tabu.